Nadaiwa eti milioni 2. Sasa kama ningekuwa nadaiwa milioni 2 mimi ningepita second year, ina maana ya madeni si ya nyuma. Alafu mimi bodi tu yenyewe nalipia 1,500,000, lakini sasa hivi inaonekana ninadaiwa milioni 1. Milioni 2 inatoka wapi?
Kwani risiti hauna ambazo umelipia ada za nyuma?
Risiti mie sina, risiti sina.
Hapo ndugu yangu umeonyesha uzembe. Kwa nini ulipia afu usiwe na risiti?
Hamna. Yaani ukishalipia unazichukua zile unapeleka kwa basa.
Inabidi utoe kopi.
Wewe toka bwana, kwani ndio Mungu ndio hivyo tena mimi nilisahau, lakini ndio hivyo.
Hapo wa kutuacha tungefanya
Yaani mpaka sasa hivi sielewi.
au nenda kwa Lomiosa kajaribu kuongea naye.
Wewe umeona hiyo foleni iliyokuwa huko? Yaani TUDAKO wanafanya tu kwa mfumo, lakini mfumo hawauwezi. Unajua hawauwezi. Yaani ikifika muda tu wa mitihani watu tunakuwa hatuna amani ya kuja mitihani. Lazima mtu uhangaike hata kama umelipa ada yote. Unashangaa umelipa unaandikiwa madeni mpaka uende kwa nani kwa basa ndo akutolee. Yaani mimi nasikia sielewi wala nini.
Hapo unakuwa usumbufu mkubwa, au inabidi unalipa risiti zako unakaa nazo, hata kama unapeleka kwa basa unahakikisha umeitoa kopi ili uwe na ushahidi.
Yaani katika akili ya kawaida tu basi ukienda kumwelezea bodi nalipia 1,500,000, maanake 300,000, hiyo milioni 2 inatoka wapi? Maana nilikuwa nitoe mimi milioni 2 wakati ni 300,000.
Tuzo yako ukishalipa
Yaani kila kitu nishalipa, yaani sielewi yani TUDAKO wanazingua, yani wanaboa yani. Na mimi sijawahi kufanya mtihani bila kwenda kupanga foleni kwa basa. Yaani sijawahi mpaka nilipanga foleni kwa basa.
au subiri kwanza, kaa kidogo, tulia kwanza, alafu rudi tena kwa basa.
Yaani mpaka pesa irudi yenyewe. Yaani hapa sielewi. Mtihani saa 10, sasa hivi tunavyoongea hapa saa ngapi? Saa 6 na foleni iliyoko kule sio la kitoto. Hapa itasababisha mimi nifanye special.
Aya, saizi andika barua ya kuomba special, lakini ukishaandika kule umeipeleka, anza kufuatilia kama fedha zako zote ambazo umelipa uanze kufuatilia.
Hivi unajua TUDAKO wanavyopenda hela wewe? Hiyo special unajua shilingi ngapi?
Sasa hapo kama ukisha
Special 30,000 mamangu. Yaani hapo wananipa na madeni na bado nitaka special nitoe 30,000 ndio nifanye special.
sasa kule kwa basa risiti si ulipeleka? Kwa ukifika hapo unamwambia basi naomba akuangazie risiti zako umalize madeni.
Yaani yule kosa lake sio, yaani ukienda kule kwenye osimu yangu sehemu ambayo nililipia hiyo hela inaonekana. Sasa mimi nalishangaa ile deni limetokea wapi ndio silielewi. Na yeye huyo nani huyo basa, hata ukienda kwa basa risiti unafikiri hawezi ziona? Yeye hawezi kuona. Wewe ukilipa tu hela direct from CRDB inaingia OSIM.
Labda mfumo wao umeyumba.
Ah, TUDAKO mfumo hauwezi, wanatusumbua kweli kweli. Kwanza wanatukatisha tamaa. Wasababisha tufanye special kwa mambo kwa uzembe wao wenyewe. Mimi nije nilipe 30,000. Haya, mfano masomo yote ikishindikana, 30,000 mara tano.
Mimi
Kwani amekaa na jamaa?
Alafu hiyo deni mimi nalilipaje?